Muache. Bila hawa watumishi ulionao hapo, wewe huwezi kuitwa bosi. Bila ya huyo mama anayefuta meza asubuhi, wewe huwezi kuitwa mkurugenzi. Kwa hiyo kwenye ofisi yako kila mmoja anayemuona ni bosi kwenye eneo lake husika, na anahitaji heshima, upendo na ushirikiano wa hali ya juu. Baadhi yetu hapa ofisi zetu haziingiliki. Yaani mfanyakazi akitaka kwenda kwenye ofisi ya bosi lazima kwanza anywe Flagyl mapema kujikinga na tumbo la kuhara. Inakuwaje? Inakuwaje? Hawa ambao tunawaongoza tumepewa ili waweze kutusaidia sisi tufanye kazi zetu vizuri na ziwe njema. Tusipokaa nao vizuri hawa, wewe huwezi kuitwa bosi. Watu wako kama hawana access ya kupiga stori na wewe hata kidogo, inakuwa ni changamoto. Lazima uwajue watumishi wako kwa sura zao. Yaani ukikutana naye asubuhi ukimwangalia hivi unajua huyu leo mkewe kampiga vibao, unamuita ofisini. Yaani ukiingia ofisini asubuhi ukimwangalia hivi unajua huyu leo atakuwa ni changamoto, hebu njoo niambie. Utaona namna ambavyo ofisi yako inachangamka na inafanya kazi. Hawa ambao tunawaongoza nao wanaheshimika, wanaongoza kwenye maeneo mengine na watu wanawaheshimu huko. Kwa hiyo sisi tuwaheshimu tu ili wao waweze kuturudishia wajibu wao ambao ni kutusikiliza sisi na ambao tunawaongoza. Natamani sana mkoa huu tuishi kwa vyeo vya kwenye makaratasi na kupiga signature. Lakini kwenye maisha ya kawaida huku tukae kama wanadamu wote ambao tumeumbwa na Mungu mmoja. Natamani hivyo.